Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya msimu wa pili, simulizi Mshangao. Kweli watu wanashangaa. Katika sehemu ya kwanza msimu ulikuwa tumeishia pale ambapo Mr. Logan alikuwa amepiga simu kwa watu wake kadhaa. Baadaye akasema kwamba isije kama ameshtuliwa na ambao walikuwa mmewahoji na kuomba baadhi ya msaada. Ya, inawezekana. Ngoja nimpigie na wazi hapa nijue kwamba ilikuwaje walivyokuwa wamekwenda walikosema kwamba wataenda kwa yule binti ambaye alikuwa anafanya kazi pale hotelini. Nafikiri kwamba tukutane jumba la nyoka saa 5, kwa sababu mchana nitaelekea Sarawaki. Asubuhi nitaenda ofisini mpaka saa 4 nitakuwa nimetoka. Sawa sawa mkuu, mimi nitatoka hapo hotelini muda sio mrefu, nami pia nakuja ofisini kusaini. Nitawacha wengine waendelee na uangalizi kuona kama anaweza akajisaulisha akatokea. Sawa, baadaye. Simu ya Mr. Logan ikaendelea kutumika, akawa amepiga namba nyingine ya Nawazi Patrash. Nilitaka nikupigie kwako sasa hivi hapo umeniwahi umepiga. Akupande wa pili kwa umeongea. Kawaida, lete habari za huko zinaendeleaje? Akawa ameongea kwa kasa na Mr. Logan. I say inaonyesha jamaa katuwae. Yupo makini na kazi kwa kweli. Acha tumsifie. Ehe, kwa nini? Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, ambapo adui anaamua kumsifia adui yake. So mchezo msikilizaji. Mtunzi ni Kaiche Musa, director ndio niko nyuma mic kusimulia kutoka studio Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na ndani ya S Mix App, na kunaipata mpaka mwisho simulizi bila kusubiri. Bila kusahau pia kama unaikosa S Mix App tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa msikilizaji. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mshangao, yani paka washangae. Tulikuwa tumekaa nje ya nyumba ya wazazi wa binti mhudumu wa Ramanda na wazazi wake mpaka saa 8 usiku. Tukachoka tukaamua kuondoka mimi na LG. Muda huu tumerudi tena mtaa huu hapa, tumepewa taarifa na majirani kwamba hawapo, hawakurudi jana, na wanahisi kwamba yule mzee na wa familia yeye hapa alikuwa amepelekwa hospitali na atakuwa amelazwa, maana alikuwa ameondoka kwa taksi muda ambao alikuwa waliondoka, kitu ambacho huaga kinatokea endapo kama mmoja kati ya watu wa familia anakuwa anaumwa. Mara nyingine wao huaga wanakuwa wanatumia usafiri wa jumuiya tu kama treni au mabasi ya mwendokasi tu pale ambapo watakapokuwa wanatoka au warudipo kutoka kwenye shughuli zao. Hapo hapo kama usemavyo, mteja katuwai karibu kila kona kafika yeye. Hatujui sasa ametufikia kwa kiasi gani, na kutufikia huko kumesababisha amejua ni nini kuhusu watu pesa. Basi nafikiri kwamba tusubiri habari kutoka kwa Michael. Akifika kazini atatufanyia uchunguzi utakaoweza kutusaidia juu ya hili la mteja pesa. Sasa hivi nataka nijiandae kuelekea ofisini, kuna viraka ambavyo nataka kuvikazia, kisha naomba tufanye kikao saa 5 jumba la nyoka. Nitakuwa nina mpango mpya baada ya kuongea na Michael. Sawa, tunaona sisi tuondoke tu hapa na nami nifike ofisini, kuna faili ambalo natakiwa kuweza kuwasainia pale. Ni nampeleka Damian kwake akapumzike saa 5, tutaona na wote huko jumba la nyoka. Simu ilishuka chini, kisha Mr. Logan akawa amekata na kutoa pumzi nzito kama mara mbili. Akaviangalia vyombo vya jimu akitamani kupiga kiakili, lakini hamu ya kimwili haikuwepo kabisa. Habari yako Othman. Agent Kali alikuwa ameongea baada ya kufungua mlango wa chumba alichomwacha Othman alale mwenyewe tu. Ukiwa akienda kulala sebuleni, alimkuta Othman ili hali alikuwa ameamka anaangalia runinga iliyomo kwenye chumba kile. Safi tu kaka, vipi hali yako? Safi, ndo tumerudi kutoka hospitali hapa. Sasa hivi ni saa 2:30. Nafikiri kwamba ni muda mzuri wa kwenda kwa ajili ya wewe kuweza kutumia simu yako kama tulivyokubaliana usiku uliopita. Sawa kaka, naomba tukishamaliza lako basi uniache huru. Na kuhakikisha sitamwambia yeyote yule juu ya ujio wako kwangu. Ya, ni kweli sitakuwa na sababu ya kuendelea kukushikilia, lakini na kosa la kifundi ambalo nimelifanya ambalo litanifanya nisikuamini kama utakuwa kimya kama unavyoniahidi hapa. Lipi kaka? Kaka, nina masuala ya kibiashara ambayo nilikuwa nayafuatilia yatasimama isipokuwa niko huru. Please nisaidie. Othmani, nimekuja na wewe huku bila kukuzuia kuona unaelekea wapi. Niliamini kwamba unaweza kunisumbua sana kwenye mahojiano. Niliamini kwamba nitatumia nguvu kukuhoji na kupata ninayoyataka, hivyo hautarudi kwako, lakini umekuwa mtiifu sana kwangu na kunipa ushirikiano tena bila hata kujaribu ujanja ujanja wote ule. Nafikiri nikuache huru, lakini kwa masharti ambayo nitakupa. Sasa kanipe masharti hayo. Akajibu kwa haraka sana Othman huku akijiweka vizuri kitini kusikia masharti atakayopewa. Agent Kai alimtazama kwa umakini kana kwamba alikuwa anaingia kwenye ubongo wake kufikiria anachowaza. Nataka nikuamini.
Ukishakutanisha na LG, sitataka ukutane na mwingine yeyote ule awaye yeyote ule ambaye anahusiana na unaowajua au karibu na Sweet LG. Lolote litakaloonekana katika macho yangu au akili yangu limesogea eneo hili na kuhatarisha maisha ya watu waliopo hapa, utahusika moja kwa moja ndugu Othmani, na mara moja utawajibika tena kwa kifo, si mateso. Mkono wangu ni mrefu uliojaa ufundi na mafundi. Na kuonya sana kuhusu hili na niko serious sasa. Unatakiwa uendelee na mambo yako kama kawaida tu, kwa sababu nikimpata LG sitamwachia tena, na hivyo hautakuwa matatizoni. Na kuahidi hilo kaka. Hujanifanya lote ile baya, umenitendea wema sana, tofauti na mtu mwingine mwenye uwezo kama wako. Angetaka kunidhuru tu kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa na kujibu. Au usihofu kuhusu usalama wako, uko salama kabisa kwa 100%. Unachotakiwa ni kujiweka kando kabisa na masuala haya, utuachie sisi tucheze mchezo. Na nitakushukuru sana kaka kubaki na uhuru wangu ese. Nitakaa mbali kabisa na LG na nashukuru kwamba siwajui wenzake wengine. Okay, jihudumia supu nimekuletea na vitafunwa aina ya chapati. Mimi nafanya maongezi na wengine waliopo hapa nijue kwamba wanaendeleaje na kuwapa ratiba yangu itakavyokwenda. Akaongea Agent Kai kisha akawa amemwacha Othman anajiandalia supu iliyoletwa aliyokuwa ameletewa. Kama kawaida alikuwa amemfungia kwa nje na kwenda hadi sebuleni alipokuwa amewaacha Shufania, mama yake Mama Irham na baba Irham, mzee Dr. Muhammad ambaye Shufania na mama yake walifanikiwa kumwombea atoke hospitali na kumuelekeza kuhusu mambo ambayo yalivyokuwa yanaendelea na juu ya usalama wao, na akafanikiwa kumshawishi kuja naye huku kutokana na mzee mwenyewe kwamba anajua mambo kama hayo haraka sana kama ameelewa. Dokta, umejitahidi sana kula kama nilivyokuwa nimesema. Akamwongesha kwa lugha yao ambayo wanapenda kuitumia familia hii hapa ya Kisiria, lugha ya Kiarabu. Nimekula mwanangu, supu imeisha na hata mikate nimekula ya kutosha tu. Asante sana mwanangu. Eti mama, amekula kweli? Akamuuliza mama Ilhamu ambaye naye alikuwa kakaa pembeni ya mume wake kwenye sofa moja. Kwa kweli amejitahidi sana. Tunatakiwa kumshukuru kwa kweli, asante sana. Alijibu mama Shufania huku akiwa anakuepesha macho yake kumwangalia Agent Kai. Sawa. Asante na nyie pia kwa ushirikiano wenu. Shufania yupo chumbani? Akawauliza. Hapana, yupo jikoni anaosha vyombo tulivyokuwa tumevitumia. Akajibu mama Ilhamu. Nataka nitoke, acha basi nimuone kwanza yeye. Akamsema Agent Kai na kuondoka pale sebuleni kuelekea alipokuwa ameambiwa yupo Shufania. Alifanya taratibu kama ananyatia hivi adui, sababu binti mzuri wa Kiarabu alikuwa kampa mgongo anaosha vyombo hana habari. Alipofika hatua mbili kutoka aliposimama akapuliza upepo kutoka mdomoni kuelekea shingoni mwa binti huyu na kusababisha binti ageuke upesi. Huku dhahiri mshtuko ukiwa usoni mwake, lakini kwa alichokuwa amekutana nacho machoni kilimfanya tabasamu na kutamani hata kama angekumbatiwa na amuonaye. Na hata Agent Kai alitamani kufanya hivyo, lakini alijizuia. Tamaduni za Kiislamu hazikutaka hivyo kama hawajaoana. Naye akajibu tabasamu lile pana. Na toka Shufania naingia kazini mapema leo. Wateja wa mbolea wananihitaji asubuhi. Akameongea na kusababisha cheko kubwa kulipuka mpaka Kai akavunja taratibu ya mpaka iliyopo kati yao, akamziba mdomo wa kiganja chake na papo hapo alikumbatiana. Wazee utasikia macheko yetu si adabu Shufania. Samahani nimekukumbatia. Akameongea Kai na kumtoa mikononi mwake Shufania. Bila samahani Kai. Upande wangu natambua kwamba tumekosea, lakini bahati mbaya, na hapo siku zijazo Mungu atufanyia wepesi itakuwa halali. Napenda nikuambie kitu muhimu sana. Akasema Agent Kai kwa kuonyesha viganja vya mikono yake ni kunyenyekea. Niambie Kai. Shufania kama ametoa ruhusa huku leo akimudu kuvumilia kuiangalia macho ya Agent Kai ambaye kumkazia mtu macho kwake ni kawaida sana. Sacha busara zako na hekima zako zikae nje ya nyumba yangu. Nahitaji uwepo wako pembeni yangu, nahitaji uwepo wako kwenye malezi ya wanangu. Nakupenda sana, nakuhitaji. Akasema huku ikiwa ni ahadi iliyokuwa ameitoa ndani ya moyo wake. Machozi yalianza kumporomoka kutoka machoni mwa Shufania. Viganja vyake alivifumbata kifuani mwake huku uso wake kuidhihiri furaha kubwa sana. Alikuwa anatamani aruke kumkumbatia kijana aliyekuwa amesimama mbele yake. Furaha nilionayo imeambatana na machozi ya furaha. Natamani furaha hii hapa ningewashirikisha ndugu zangu wote wakajua kwamba nimeletewa mwanaume wa moyo wangu, kijana mwenye asili ya Kiafrika, shujaa wa Marekani. Nakupenda pia, nakuhitaji pia Kai Hamisi. Unanipa sababu ya kufanya kazi kwa ufanisi na spidi ili tu letu ambalo limeingia katika ratiba. Wewe ni wangu wa maisha na kwa hili kufunga ndoano ya haraka sana.
Hapa wote hawakuvumilia we, kwani Shufani alijisogeza alipokaa naye akampokea kwa kumweka kifuani mwake wa kukumbatiana. Kumbatio la dakika 3 lilipita huku akitamani wasiachiane. Acha nikafanya kile nilichokuja kukuambia hapa. Nimefurahi sana leo. Mimi pia nimefurahi sana. Wazazi waliniuliza kuhusu uhusiano wetu, nikakwepa kujibu. Nenda salama huko uendako, naomba ukawe makini sana mtarajiwa wangu. Nakutegemea, natamani niwaone watoto wako baadaye ukirudi, unionyeshe hata picha zao tu nianze kuwajua. Akameongea Shufani wakaka na papasa mgongo wa Agent Kai. Jamani. Basi sawa, nisije kuonekana mbea bure. Saa 2 kasoro dakika 5 Mr. Michael alikuwa akisimamisha gari yake katika parking ya magari ya ubalozi wa Marekani. Sawa. Wanakopaki wao maofisa wa ubalozi na wafanyakazi wengine wa ubalozini. Akashuka kwenye gari na mara kama kumbuka jambo alilokuwa ameniambia na Mr. Logan Puteri. Papo hapo akawa harakisha kuelekea ofisini kwake, akanyoosha kuelekea ofisi ya afisa wa ulinzi wa ubalozi. Kwa kuwa alikuwa ni marafiki walikuwa wamezoeana sana, hakuona haja tena ya kugonga mlango ambao ulikuwa ni mlango wa kioo, na mtu ambaye alikuwa akimfuata alimuona yupo kwenye meza ya ofisi akisoma baadhi ya mafaili yaliyoko mezani kwake. Mr. Michael alisukuma mlango na kuingia na kupokea na tabasamu lilikuwa limechanua kutoka usoni mwa mwenye ofisi hii. Karibu sana Mr. Michael. Leo umekurupushwa na nini huko? Ni mpaka umeniamkia ofisini kwangu? Akameongea mwanaume huyu wa kizungu katika lugha yao ya Kiingereza. Ah, asante sana Mr. Coel. Nimekuota usiku unaondoka na maji katika mto mkubwa sana wenye mamba, na mamba hao walikuwa wamegeuza msosi mbele ya macho yangu mimi na mtu mwingine ambaye sikumtambua. Kilifumuka kicheko kikubwa sana na viganja vya mikono yao vikawa vimelipuka milio ya kugongana pwa. Walikuachaje hao mamba? Fuck. Walikutafuna wewe tu hao. Sema tu nanizuka kwamba amenila mimi. Wewe ni mnyama na wamekutafuna kwa sababu wewe ni mnyama. Hizo ndoto bwana zitupe kule monster. Niambie cha ukweli kilichokuleta hapa isemana wewe huwezi kuja ofisi bila kuwa na sababu maalum. Akasema Mr. Coel. Ni kweli mkuu, ni kweli mkuu wa kazi na shida kwako. Shida hiyo ya asubuhi asubuhi inamalizwa na mimi na si wakuu zako. Acha udungwaji bwana. Tushakuwa watu wazima sisi. Ingelikuwa inamalizwa na balozi au hata wengine hapo, si ungeniona mimi hapa kuja kufuata nini tena? Wakagonga mikono yao kuonesha furaha yao katika maongezi yao ya utangulizi. Lete mpya kaka. Mr. Coel kama ameongea baada ya Mr. Michael kuvuta kiti na kukaa. Ndugu yangu, na jambo nataka tujadili kidogo hapa. Ni jambo linalohusu mambo yanayoendelea hapa ubalozini. Mr. Michael, jambo gani hilo? Ambalo mimi kama mkuu wa kitengo cha ulinzi sijui. Hivi una lolote ambalo ulijua juu ya ugeni wote ule uliopo hapa Keyelo ukiwa umekuja katika kuchunguza juu ya wale wanasayansi wetu pamoja na wapelelezi wetu ambao walikuwa wametekwa na kikundi au watu wasiojulikana? Najua kuhusu hilo kaka. Kwani wewe hujui? Sijui kwa sababu sikushirikishwa kwa mara ya kwanza hapo balozini linafanyika jambo hilo bila mimi ninayejua Kuala Lumpur kwa miaka zaidi ya 8 sasa hivi. Mimi mwenyewe sikulijua hilo mpaka mtu huyo alipokuwa ameomba kwa balozi kwamba amlete mwanamke mmoja kwa ajili ya hifadhi, na sikumuona kwa sababu alikuwa amemleta usiku mnene ambapo kama ujuavyo siwezi kuwepo muda mpaka kwa sababu maalum. Nilipokuwa nimekuja hapa asubuhi nikawa nimepewa taarifa na vijana ambao walikuwa wako zamu usiku kuwa tuna mgeni mwanamke alikuwa ameletwa kuhifadhiwa hapo kwa ajili ya usalama wake. Nikamuuliza ameletwa na nani, ndipo nikaambiwa kwamba ni mtu huyo mgeni unayesema. Basi story yako haijakaa sawa. Nielekeze vizuri Mr. Coel. Ni nani huyo mtu? Akauliza Mr. Michael huku akiwa anajifanya hajui ni nani huyo mtu aliyekuwa anamuongelea kwa kwamba ni mgeni. Balozi mwenyewe alikuwa ameniita na kuniambia juu ya mtu huyo jana asubuhi. Akaniambia kwamba alikuwa amefanya siri juu ya ujio kutokana na ombi la makamu wa rais wetu. Na hii ni kutokana na kutokuwa na uaminifu kutoka wapotea wapelelezi watatu wa kabla yake. Ni mtu ambaye hata wewe utakuwa unamjua kutokana na umaarufu na kusifika alikokuwa nako kutoka akiwa yuko US Navy Seals, ni Sergeant Agent Kai Amis. Kazi kweli kweli Mr. Coel. Inaonekana kwamba hadi mimi mwenyewe siaminiki sasa hivi. Okay. Unasema kwamba hujawahi kuonana naye, hii inamaanisha kwamba anafanya kazi kwa mwongozo wa kapteni peke yake. Sura ya Mr. Michael ilionyesha kuwa na hisia fulani hivi za kuto kupendezwa kabisa na hali ya yeye kutokuaminiwa tena. Ndio, anafanya kazi kwa mwongozo wa Balozi Captain Jones.
Sawa, haina shida. Ni jambo jema liloamua. Vipi mwanamke walimleta yupo hapa? Nilipokuwa nimefika leo asubuhi, taarifa ya kwanza kukabidhiwa ni ya kuondolewa huyo mwanamke hapa ubalozini, na inasemekana kwamba ni kwa amri ya Agent Kai. Vipi Mike, kuna tatizo katika jambo hili? Maana nauona uso wako unadhihirisha machoni mwangu kwamba hujaridhishwa na yanayokuwa yanatokea haya ya kisirisiri wakati sote tupo hapa pa Malaysia kama timu. Shauri lao bwana. Mimi Agent Kai ni mtu ambaye ninayejuana naye, lakini sina urafiki naye wa kivile zaidi tu ya salamu pale ninapokutana naye. Wangefanya hiyo wazi kwa sisi watu wa juu tungeweza kumsaidia zaidi katika safari zake za kupita huku na huko. Sawa, acha wafanye wanavyokuwa wanajisikia, na waombea tu mafanikio katika kazi, kwa sababu wakishinda wao tumeshinda Marekani. Kwa kweli Michael, mimi wakiomba msaada wa vijana wangu nitawapa tu, haina hata wasiwasi juu ya hilo. Poa kweli, acha na mimi basi nikale vipolo vyangu kwa vya kazi ofisini kwangu. Saa 6 na kikao na waziri wa mambo ya ndani wa hapa, kisha saa 9 na kikao kingine na waziri wa mambo ya kigeni. Hivyo na siku ndefu kidogo. Aliaga Mr. Michael na kutoka ofisini kwa mkuu wa kitengo cha ulinzi wa pale ubalozini Mr. Coel. Saa 3:03 iliwakuta Agent Kai na Othmani wakiwa wako sebleni kwa Mr. Othmani, kijana barobaro wa Kimalaysia ambaye usiku uliopita Agent Kai alikuwa amemchukua kwa nguvu na kuelekea naye Istana Negara Klang River. Unaishi na nani hapa? Agent Kai kama muuliza Othmani. Sasa walikuwa ni kama marafiki na ilikuwa ni kama bahati kwa Agent Kai huyu kijana barobaro kuvutiwa alichokuwa nakifanya na kujiona kuwa na rafiki mtu wa Marekani na ni mtu wa CIA, kwake ilikuwa ni bahati sana. Alikuwa na hamu ya siku moja kutembelea Marekani, lakini alikuwa anakosa rafiki wa kumfanyia mialiko, hivyo aliona fursa imejitokeza. Aliona wakati wa kuweza kuitumia na kumsaidia kila anachokihitaji Kai, na yeye baadaye kuja kuomba ombi. Naishi mwenyewe, niliwahi kuishi na ndugu zangu katika wakati tofauti tofauti, lakini mamangu alikuwa amestaafu akawa amehama hapa Kuala Lumpur na kwenda kwenye asili yetu huko alipokuwa ametokea na baba huko Kedah. Aliondoka na wadogo zangu mpaka ambao walikuwa wanakaa hapa. Umejitahidi sana, una nyumba nzuri sana kwa kijana kama wewe kumiliki nyumba jiji kama hili la Kuala Lumpur sio mchezo. Kwa kweli kaka, nilikuwa nimepigana sana, ingawa marehemu ndio alikuwa amenunua mjengo ambao ulikuwa ni chakavu na kutuachia, na mimi nikawa nimemwomba mama nivunje nijenge hivi unavyokuwa unaiona hapa. Kwa kuwa mama hakuwa mkazi wa hapa alikubali. Marekani unakaa jimbo gani? Nipo Washington DC. Ulisema ulivyompigia simu LG hakuwa anapokea. Agent Kai badili maongezi baada ya kutizama saa ya ukutani iliyokuwepo katika sebule hii hapa ya Othman, ilikuwa imepambwa kisasa kweli kweli. Acha nijaribu tena. Bado asubuhi hii pengine bado kalala, akajibu Othman. Alinyoa simu yake ilikuwa juu ya meza kubwa ya duara ya vioo na kisha kama amebonyeza namba ya simu ya Language Gila ambapo sisi tunamjua kama Damia. Simu ikaanza kuita upande wa pili, miito mitano, bahati ikapokelewa. Hai. Sauti ya kike ikatamalaki kwenye masikio ya wote wawili. Agent Kai aliyekuwa kaa kwenye sofa kubwa hivi la ngozi ya rangi nyeupe lililokuwa liko upande wa pili wa meza na mpiga simu mwenyewe. Na hili tokana na simu alikuwa anaitumia akiweka sauti mpaka mwisho ilikuwa inasikika vizuri sana kwa mtu aliye karibu. Hai, akajibu Othman, lakini hakufanikiwa kuongea neno kwani mwongeaji wa upande wa pili aliingiza maneno. Niambie mtu wangu, una nini mpaka unanisumbua sumbua kunikatisha usingizi wangu? Kwa alivyokuwa anacharaza Kiingereza chake haraka, Agent Kai mwenye utaalamu wa kunasa sauti kwenye halmashauri ya kichwa chake alikuwa amegundua hii ndio ile sauti ya mtekaji wake. Hata kama inasikia kutoka simuni, lakini haikuwa na kificho chake, ilikuwa ameinakshi vile vile jinsi alivyo. Una raha kweli mwanamke, sukari mpaka sasa hivi unajipindua pindua kitandani kwa raha zote. Asa na shida gani? Kama pesa najua kuzitafuta kushinda hata baadhi ya wanaume. Nilikumisi sana isem mchezo wangu. Sema nimebanwa sana mtu wangu wa nguvu, yani wiki imekuwa ina mishemishe nyingi sana mpaka nachelewa kulala. Weekend nitakutafuta tukale la kiwanja. Na kuaminia sana my sweet. Sasa sweet, hebu naomba kuonana na wewe asubuhi hapa, nina shida kubwa sana. Ya kipesa au nini? Ni shida ya kifurusa tu. Kuna fursa naitaka lakini nahitaji ushauri wa mtu kama wako. Wewe dalali una fursa gani tena? Usiwe na haraka, fursa haihitaji kuongelewa kwenye simu, lakini pia ina changamoto ya muda wenye haraka sana. Ana ratiba ngumu sana ni. Wewe ndo ambaye umeniamsha hapa na wewe ndiye ambaye utanifanya niende bali watoni kwenda kujiswafi. Nataka nikupe siri moja yani. Usiku uliopita ulikuwa mrefu sana, lakini si kama vile ambavyo unavyoweza kuhisi labda kwamba eti nilikuwa nipo kwenye starehe.
Kwa dili la pesa ambalo litakalofanya kwamba tutanue jijini hapo kwa raha zaidi. Hiyo fursa na itakuwa imenusa pesa nitakazoziingiza. Fanya hivyo Osmani. Saa 5 nina kikao na watu wangu wa mipango, ila wakati ninapokuwa naenda huko kikaoni, kama kweli fursa hii ina umuhimu wa kupita mikononi mwangu, tuonane Tamani Bukti Kalil, barabara ya Jarani Bayani huko Meraka. Sawa sawa sweetie. Nimefurahi sana kunikubalia sasa. Ni kama vile naiona fursa machoni mwangu ikiwa inafanikiwa, na hata supu yangu niliyokuwa nimeitaka nisiinywe kwa kuchanganyikiwa nitainywa sasa. Hii inaitwa pesa haijawahi kushindwa. Furaha bandia iliundwa kwa Othman, kijana ambaye alikuwa ni mjanja mjanja sana. Alikuwa anajua kutumia fursa za kupata pesa, mapenzi na starehe zingine alizokuwa anazipenda, ujanja tu. Ila sasa wangu unanitafutaga na siku ambazo hauna fursa. Wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Sio hujawahi kabisa kunitaka kimapenzi mpaka mimi nishikwe na hamu ya kufanya hivyo na wewe. Kunywa supu yako haraka, tukutane pale paka leo kwenye duka la mavazi ya Gucci na Gabbana. Tutaongelea pale pale. Sitashuka kwenye gari, wewe ndiye ambaye utakayekuja kuongea na mimi ndani ya gari yangu. Okay baby, bye. Waliagana na Othman akawa amekata simu na akaangalia na Agent Kai. Umeona bana. Natumai umesikia maongezi yetu kaka. Akaongea Othman huku akiwa anazungusha zungusha simu yake mkononi. Vizuri kabisa nimesikia. Nafikiri kwamba tungeanza safari ya kwenda huko muda huu, maana ni mbali kutokea hapa au naogopa? Hapana, uongopi, ni kweli ni mbali. Sasa nataka nisikuunguze kwa vyovyote vile, nataka uonekanike msafi kwa kila aina. Tutaondoka hapa, wewe ukiwa kwenye gari yako na mimi nitakuwa nipo kwenye gari yangu. Tukifika huko mtakapokuwa mmekubaliana utaonana naye kama alivyokuwa anataka yeye, lakini kwa kuwa nipo ndani ya sura hii hapa ya bandia, hataweza kunijua hivyo. Wakati mkiwa mnaendelea na maongezi yenu, mimi nitakuja na kumteka. Nitakuacha wewe na hapo utaendelea na mambo yako, tuna kazi yako itakuwa imeishia hapa. Lakini tutaacha kuwasiliana na kumbuka kwamba kutakuwa kuna watu ambao wanaopishana zamu kufuatilia kile unachokifanya. Hakikisha ukutani na watu ambao tunahisi kwamba wako pamoja na LG. Na si kama sikuamini kazi yangu, nasema hivyo kwa usalama wangu kwa ujumla. Kaka, mimi nikwambiayo, mimi niko upande wako kwa kila support unahitaji. Vizuri, lakini hukuniambia kama una uhusiano wa kimapenzi na LG. Na kama ongezea nimesikia kumbe waga anakutamani kimapenzi na mnafanyika mapenzi. Hauko sahihi kaka. Naomba nisamehe kaka, LG amenizidi umri na hilo analijua hata yeye mwenyewe kwamba nipo kwake kumlizisha tu pale anapokuwa anajisikia hamu ya kufanya mapenzi. Hivyo hata kama nikimuona na mwanaume sijiumizi kabisa kichwa, pia hata yeye mwenyewe akiniona na mwanamke huaga aniuliza sana, hata imuumizi pia. Hebu naomba usijali kabisa kwamba nitakaa upande wake kwa sababu ya mapenzi. Yupo nimpendaye kwa dhati. Sawa, tutaenda pamoja na ipo siku utafurahi sana kwa ushirikiano na utoa kwangu. Basi bwana, kama walivyokubaliana wakati wanatoka mtaa wa Teman Desa, Agent Kai aliacha barobaro Othmani apaki gari yake duka kubwa la mavazi ya Gucci. Wakati yake anapaki jengo la tatu kabla ya kufika duka la Gucci. Dakika 11 mbele kwa mwendo taratibu iliingia kwenye maegesho yale gari aina ya Velosa rangi ya silver yenye vioo vya tinted. Taratibu ikaenda ikawa imepaki upande wa kulia alipopaki gari yake Othmani aina ya Honda Civic new model rangi ya blue nyeupe. Gari ya Verosa ilipaki tu, mlango wa gari wa Othman ukawa umefunguka na akashuka, kisha kama amefungua mlango wa Verosa na kuzama garini. Agent Kai alisubiri dakika 3 kisha akawa ametoa bastola yake aina ya Glock 42. Akitazama magazini katika kipakio cha bullet ya risasi, alipokuwa ameona tu kwamba iko sawa, kaibusu na kushuka kwenye gari yake Range Rover Sports. Hakutaka kuchelewa kwa sababu alikuwa anahisi kumwacha Othman aongee kwa muda mrefu na LG atasababisha mambo kwenda tofauti. Moyo wake ulitokea kukubali uwezo binafsi wa ujanja aliokuwa nao LG. Hivyo kwa mwendo wa haraka haraka anawahi kitu alikuwa amejiunga katika misafara ya watu waliokuwa wanakwenda wakipishana eneo hili na wapita kwa miguu linalokuwa linaelekea kwenye maegesho ya duka la mavazi ya Gucci. Macho yaliyokuwa ndani ya miwani aliyokuwa amevaa yalikuwa yakizunguka huku na huko akitazama usalama wa eneo hili, hatua zikisogea kwa kasi ile ile kuelekea upande wa dirisha la dereva ambao ndio upande aliokuwa amekaa LG tunayekuwa tunamtambua kama Damia the Language Girl. Pa, wa. Ulisikia mlio mdogo wa kuvunjika kwa kioo cha gari. Ilikuwa ni kitendo cha kasi ilikuwa imetumiwa kwa nguvu kwa kiwiko, yani kipepsi cha mkono wa kushoto wa Agent Kai. Kiwiko kilikitwa kwa nguvu sana kwenye kioo cha dirisha cha upande alikokuwa amekaa LG, kilivunjwa na kumwangukia kwa baadhi ya vipande vikawa vinamrukia usoni LG, ambaye pamoja na ujasiri wake aliokuwa nao, mshtuko uliokuwa umejidhihiri usoni mwake ulikuwa ni mshtuko wa kiwango cha zege ya ikulu ya Mjerumani. MSHANGAO. Haraka bastola ilikuwa imewekwa usawa wa pua yake, tundu likiwa limekandamiza barabara kwenye pua na kuifanya ijiminye na kumpa ukakasi wa maumivu fulani hivi ya kara kweli kweli. Tulia hivyo la sivyo natawanya muonekano wote wa hii pua nzuri, ukafa kifo cha kuondoka duniani maiti yako ikiwa haina pua. Na wewe barabara, kama kuna unampenda mpenzi wako, nitapenda kukuona ukiwa kwenye utulivu huo huo kiasi ya kwamba ujanja wako wote ule utagharimu uhai wa utamu wako kwa kuta zenye pembe nne. Haraka aliongea Agent Kai huku akiwa anajitahidi bastora yake isionekanike kwa wapita njia, na uzuri kila mtu alikuwa busy na mambo yake. Samahani kaka, unataka nini kwetu? Tukupe tu tuachie uhai wetu. Akaongea Uthman alikuwa akijifanya kwamba anatetemeka kwa kuogopa alichokuwa anakiona kiasi cha kwamba moyo wa Kai uliachia tabasamu. Ndio kaka, sema tu unataka nini? Hata kama ni hii gari wewe chukua tu, tunachoomba ni kwamba tuachie. Akaunga mkono ile jiko akitetemeka baada ya bumbuazi ya mshangao kuisha. Hakutegemea kabisa kukumbwa na kitu kama kile. Weka mikono juu. Agent Kai akamwamrisha LG, na wakati akiwa anaangalia afanye nini, Othmani aliinua mikono yake juu akijifanya kwamba naye pia kama kaambiwa hivyo. LG akafuatia akainua mikono yake juu ikipita kichwa. Wewe mwanaume, sikia, sihitaji chochote kile kutoka kwenu zaidi ya huyu mwanamke wako. We baki humo kwenye gari. We shuka kwenye gari taratibu ukiwa na pochi yako, tunaondoka wote. Kaka, nimekosea nini? Yaani mpaka tunaniteka. Naona tu ni uwe, mimi siwezi kabisa kwenda popote pale nimwache mpenzi wangu. LG akameuliza huku akijaribu kuangalia huku na huko kama ataweza kupata msaada hata wa mapolisi, maana haraka alishamjua anayetaka kumchukua ni Agent Kai. Sikia mwanamke, uliingia kwenye michezo hii kwa tamaa ya pesa, lakini imani yako ilikuambia kwamba hakuna siku utakutana na mkono usiokunjuka. Tafadhali usije ukanikera na kwangu hakunaga maswali. Upesi nyanyua pochi yako ushuke ndani ya gari tuondoke. Agent Kai akawa ameongea kwa kanarudi nyuma, bastola ikiwa bado iko sambamba na uso wa LG. Othmani, utatoa taarifa polisi uambie kwamba nimetekwa. LG akaongea kwa akiwa anashuka kutoka ndani ya gari baada ya kuona mwanaume hana hata masiara alichokuwa akiongea. Mumeo jina lake ni Othmani. Okay Othmani, utatoa taarifa kama anavyokuambia mkeo. Waambie katekwa na paka wa gizani asiyekuwa na masiara. Kauli hii ilikuwa imetoka mdomoni mwa Agent Kai. Laiti kama language girl angaligeuza sura kumtizama Othmani, angemfumania kitabasamu. Shika mikono yako, geuka kulia na uongoze kwenda mbele, na usije ukahisi kwamba eti nitaogopa watu wanaokuwa wanapita hapa kukufanya uwe marehemu endapo tu utafanya ujanja wote ule. Usigeuke nyuma tafadhali, uende mpaka nitakapokuwa nimekuambia panatosha, na utasimama hapo hapo. LG akaongoza mbele akiwa yuko ndani ya mavazi yake yanayoendana na suruali ya jinsi rangi nyeusi na shati ya jinsi pia likiwa liko juu ya kifulana cheupe, ili hali chini akiwa na viatu vya kutumbukiza rangi nyeupe. Nywele zake alikuwa ameziachia zikimwagika pande zote kujia mgongoni. Hakika alikuwa amependeza na hata sura yake pia ilikuwa ni ya kuvutia pia. Kuambia usigeuke nyuma kulikuwa kumemfanya Agent Kai amfuate kwa nyuma hatua hatua, huku mkono wa kulia ukijifanya kwamba una kuna mgongo, kumbe alikuwa anagusagusa bastola yake ambayo kama irudisha nyuma ya mgongo ikiwa imefunikwa na fulana aina ya lactose ambayo alikuwa ameivaa. Na kama ungelikuwa nawe ni miongoni mwa wapita njia wa mtaa huu wa kibiashara, usingehisi kama dada wa mbele yuko chini ya uangalizi wenye mwelekeo wa kuwa mateka. Simama hapo pembeni ya mlango wa hiyo gari nyeusi Range Rover Sports. Akaongea Agent Kai na Roji akasimama, na ikiwa yupo mlango wa nyuma wa kiti cha dereva, Kai akawa amesogea hadi pale alipokuwa, akawa amefungua mlango na wakaangalia usoni na mwanamke yule, akawa amemkonyeza na kumtingishia kichwa aingie ndani ya gari. Ile anageuza shingo ile ainue mguu apande garini, akashtuka kigongwa karate ya shingo ilikuwa imepigwa kasi na kiufundi kiasi kwamba giza likamtanda machoni. Akataka kudaka mlango akashindwa, Kai akawa amemdaka na kumsukumia ndani ya gari, kisha yeye akazama na kufunga mlango. Ilikuwa ni tendo la haraka sana kiasi kwamba pamoja na watu kuwa walikuwa wanapita, hakuna aliyekuwa ameona kiutimilifu Tukio lile, ingawa wapo walikuwa wameshtuka fulani hivi kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, lakini kitu gani hakuna ambaye alikuwa na uhakika. Agent Kai mtaalamu akawa ametoa kamba kwenye begi lake na kumfunga LG miguuni na mikononi, kisha kamziba mdomo na plasta. Alipoona kamili alivyokuwa anataka, kashuka kwenye gari na kufunga mlango na kuingia upande wa siti ya dereva, akawasha gari na kuondoka eneo lile. USA First. Upande wa pili ulikuwa umeongea haraka baada ya kupokea simu ni Captain Jones Lebrons alikuwa akapigiwa na Agent Kai. USA First, za asubuhi Captain. Nzuri tu za kwako. Bado mwingi uko upande wetu, mapambano yanaendelea. Hapa nina mtu muhimu sana nimetoka kumteka katikati ya jiji. Mwanzo nilikuwa nimepanga niende naye kule Istana Negara, lakini wageni wetu sihitaji wasikie au waone chochote kile kinachokuwa kinahusiana na kazi, hususan baba na mama wa Shufania. Oh, kwa hiyo huna pa kwenda kufanya kazi yako kwa uzuri? Ndio mzee, na si kama hata toka mikononi mwetu tena, kwa sababu ni yule ambaye alikuwa amekuja kunipokea airport na akajifanya kwamba Detective Mari. Sawa sawa, huyo ni muhimu sana katika mfereji wetu na wa kuelekea lilipo bwawa. Sasa hapa tuna mtihani kidogo wa nyumba, nafikiri kwamba ungeenda naye tu nje ya jiji ndio ingelikuwa ni vizuri zaidi. Una nyumba huko nje ya jiji? Sina nyumba, ila kuna Marekani ambaye anamiliki kampuni inayojihusisha na kilimo cha korosho na uuzaji wake. Ana mashamba nchini Vietnam, lakini soko lake lipo hapa Kuala Lumpur. Naweza kumbuka nyumba yake kati ya nyumba zake zilizopo hapa jijini kwa sababu zipo tatu zilizopo nje ya wilaya hii ya Pasikituan. Sawa sawa mkuu, kama ikiwezekana basi fanya hivyo. Cha kufanya kwa sasa hivi, endesha tu gari kuelekea wilaya ya Kuala Langat. Wakati ukiwa unaelekea njiani nitakuwa nimekupa mrejesho nyumba ipi katoa na ramani nitakuwa nimekutumia ya kuweza kufika huko. Agent Kai akapunguza mwendo wa gari, akatoa simu yake na kufungua upande wa ramani ili ajue afuate barabara ipi kuelekea Kuala Langat. Dakika chache tu kwa kufuata Google Map ya jiji akapata jibu aelekea wapi. Kabla hajafika Klang River Banting Bridge, simu yake iliita na alipokuwa ameangalia ilikuwa ni balozi Captain Jones. Captain akaongea baada ya kusugua na kupokea. Ukivuka daraja la Klang River Banting Bridge kuna mji mdogo unaitwa Bazar Banting. Hapo utakwenda na barabara mpaka kwenye kituo cha wauza samaki maarufu kama Bazar Fish Sellers. Ukifika hapo unaingia kushoto, ukiacha barabara inayoelekea Uptown Banting. Kuna mtaa ambao ukifika tu utajua kwamba ni wenyewe kwa sababu umetulia sana kuliko mitaa yote ya mwanzo mwanzo wa mji wa mdogo. Nyumba zimepangika vizuri tu kwa maelekezo ya mwenye nyumba. Ni nyumba ya 5 upande wa kulia. Kwa unavyokuwa unaingia mtaa huo. Kwa njia nilikuwa nimekuelekeza, nyumba imezungushiwa ukuta mrefu. Kawaida tu, ukiwa juu kuna nyaya za sinyingi security electricity. Pia ina geti ya rangi ya blue. Utakuta mlinzi mmoja ambaye mara zote waga ndio anakuwa analinda nyumba hiyo. Maelezo marefu yalikuwa yamesikilizwa kwa umakini na Agent Kai alikuwa ametoka upande wa balozi. Waga anaitumia yeye mwenyewe huyo bosi au waga inatumika kwa kama nini? Kwa mujibu wake anasema kwamba nyumba hiyo kwa nyuma kuna magodauni waga anahifadhia korosho, lakini msimu huu hakuweza kuyatumia magodauni kwa kuwa amepata mengine karibu na airport, hivyo nyumba ipo tu free ikiwa inalindwa na kwa zamu na walinzi. Sasa kapteni, ombi langu nahitaji hii nyumba isiyo na mlinzi tena. Mwambie kwamba wape amri walinzi wake wakisha nikabidhi funguo basi wasirudi tena, patanifaa tu kwa ajili ya kuhifadhi watu kama hao. Umeingia kwenye mawazo ya Mr. Edwin, naye pia alikuwa amependekeza ili uwe huru katika kazi zako kwa kuwa yeye yupo Vietnam, mlinzi aondoke tu. Basi fanya mawasiliano naye, itakuwa ni vizuri sana ikiwa hivyo. Simu ikakatwa na akametia gia, gari kama imeongeza mwendo. Alijitahidi kufuata maelekezo alikuwa maelekezo, na kwa kuwa alikuwa yuko makini na ubongo ulio mwepesi katika kunasa mambo, akapata mtado kwa maelekezo. Wakati anahesabu nyumba kama maelekezo yalivyokuwa anaelekeza, simu yake iliita tena katika kioo chake na alikuwa ni balozi. Captain akaongea baada ya kupokea. Kila kitu kimeenda sawa, utajitambulisha kwa jina la Moses Macintosh. Kwa mlinzi atakukabidhi funguo zote za hiyo nyumba. Kazi nzuri sana Captain. Acha basi niingie kazini sasa. Chifu Liongenana amenipa habari alizokuwa ametaka kunipa, na mimi leo nitakuwa na heka heka nzito sana. Na kuamini kijana wangu. Okay, nyumba nimeiona. USA First. USA First. Agent Kai alikata simu na kuisogeza gari karibu na geti la nyumba aliyokuwa ameelekezwa, kisha akafunga breki na papo mtu akamechungulia kupitia wazo uliokuwa na pembeni kutokea ndani ya geti la ua wa nyumba, kisha akapotea. Alafu kwa umefuatia mchakato wa kuonesha kwamba geti lilikuwa linatolewa komeo ili liweze kufunguliwa.
Mwanaume makamo wa umri unaoendana na mzee alikuwa amesukuma geti na kumruhusu Agent Kai apitishe Range Rover Sport yake, na mtaalamu kama iliongoza gari kuingia kwenye ua mpana sana ambao ulikuwa ni kama uwanja wa basketball kiukubwa. Akasimama katikati ya ule ua. Karibu mkuu, jisikie uko nyumbani. Mwanaume yule akawa ameongea baada ya Agent Kai kushuka kutoka kwenye gari. Asante sana mzee wangu, habari za hapa? Agent Kai amempa salamu huku akiwa anampa mkono wa salamu. Nzuri bosi, nimepewa taarifa kutoka kwa bosi Edwin kwa Mr. Moses Macintosh. Utakuwa upo kwenye nyumba hii mpaka utakapokuwa umeondoka Malaysia kurudi Marekani. Uko sahihi sana mzee. Amewaga naingia kulinda hapa mchana na ifikapo saa 1 usiku waga anakuja mwenzangu, lakini kwa mujibu wa bosi Edwin amenipa taarifa sote tupumzike, utakuwepo wetu hapa. Huko nyuma hii nyumba kuna magodoni mawili ya kuhifadhia korosho na eneo la hapa ni kubwa sana. Na uzuri kote kumezungushiwa ua, kumezungushiwa ukuta. Akatoa maelekezo marefu mlinzi kisha akamkabidhi funguo Agent Kai. Asante sana kwa maelekezo yako mkuu na kutika mapumziko mema. Akasema Agent Kai kisha akawa ametoa wallet kutoka mfukoni mwake, mfuko wa nyuma wa suruali aliokuwa amevaa kama amechomoa noti za Kimalaysia, Malaysia Ringgit MR zipatazo kama 3 vina kumpatia mzee yule. Asante sana, asante sana bosi, ukae salama. Maongezi yaliishia hapo, mlinzi akawa ameondoka na kumwacha Agent Kai peke yake, ambapo sasa ameanza kuichunguza nyumba ile kwa nje. Akiwa akasimama, ilikuwa ni nyumba kubwa nzuri na ya kisasa kweli kweli. Akasogea, akafungua mlango wa mbele ulio pembeni na mbao, na katikati ulikuwa na kioo kigumu chenye tinted nyeusi. Akaingia na kutokea kwenye korido ambayo ilimtembeza mpaka kwenye sebule kubwa iliyokuwa imewekwa vitu vya kisasa mno. Akaachana na pale sebuleni, akapanda ngazi iliyoonyesha kwamba inampeleka viliko vyumba vingine na mambo mengine huko, akamkutana na vyumba vya kulala vinne vikiwa vipo katika mtindo wa self contained. Akachagua chumba cha mwisho kabisa kuwa ndicho chumba atakachomleta LG kwa ajili ya mahojiano. Hivyo akatoa godoro kitandani na kuliweka sakafu. Kisha akafunga kitanda ambacho kilikuwa cha chuma cha futi 5 kwa 6. Alibeba na kutoka nacho moja kwa moja kapeleka alipo na company store. Alishuka chini moja kwa moja kama ametoka nje alipokuwa ameacha gari, akafungua upande wa sita iliyokuwa upande wa nyuma. Alimkuta LG kama amezinduka akionyesha kwamba alikuwa anajitahidi kufungua kamba alizokuwa amefungwa. Oh, wow, madam, umepatwa na famwe. Ah, vizuri sana. Akamwambia kwa kana tabasamu, uso wa Damia ukiwa upo kwenye hasira kali iliyochanganyika na uoga ulisinyaa ghafla baada ya mlango tulipokuwa umefunguliwa. Wewe ni nani na kwani umeniteka? Akauliza kwa sauti kali akijifanya kwamba ajui alimteka nani. Pumbavu zako malaya wa bei rahisi wewe. Leo ndo utajua ubaya wa kufanya ubaya na sitaki lazima kabla sija kuruhusu kuongea. Akamwambia kisha kama amemkata kamba alizokuwa amemfunga mguuni kwa kutumia kisu. Kwa Agent Kai umakini ukiwa uko mkali sana, si ikatokea jenje jenje yote ile pale, kwa kuwa mara nyingi hata mwenyewe hutumia fursa kama hiyo kujikwamua matatizoni. Haya, shuka chini malkia wa lugha ili ukanijue uko ndani kwamba mimi ni nani. Akampa amri huku bastola yake iliyokuwepo kwenye mkono wake wa kushoto, mkono wa dhahabu, tundu lake likiwa limemwelekea huyo binti. Erujika mtazama machoni, lakini kwa macho aliyokuwa amekutana nayo, aise ubongo wake wa hisia ukamwambia kwamba aliye mbele yake ni fundi, na kwa utaalamu aliyokuwa nao alihisi sura hii ni ya bandia tu, na moja kwa moja akili kamtuma atakuwa ni Agent Kai, ingawa alijiambia kama ni kweli kaisha na anajutia kutekwa kibwege. Akajiuliza mengi sana kuhusu Othman kama ataweza kutoa taarifa polisi ili aliyemteka atafutwe. Muda mwingine akahisi pengine Othman alikuwa amemuuza kwa mteja wake, maana alichokuwa anaongea naye pindi walipokuwa wameingia kwenye gari alikuwa ameanza na mambo ya kukumbukana kumbukana tu na mapenzi zaidi. Kabla ya mambo alichokuwa amemuitia wakamevamiwa naye kama ametekwa, Othman akanaachwa. Lakini napo alipingana na hilo, akasimama kwenye mtekaji wake kwamba alimfuatilia kutoka alikuwa anatoka nyumbani kwake. Umeona sasa? Ngoja tuone basi ilikuwaje hupo ndani. Macho yake yalichunguza eneo lote la nyumba ile aliyokuwa ameongozwa afuate mlango wa kuingia waingie. LG mikono yake ilikuwa imefungwa thabiti kwa waya wa umeme wa ndani wa rangi nyekundu. Walisikia wakitamani utokee muujiza wote ule anasuke katika alichokuwa na kesi, jambo baya sana kwake. Binti yake mdogo wa umri wa miaka 5 naye alikuwa anamsumbua sana ubongo wake katika mawazo yake. Safari ilihitimishwa katika chumba alichokuwa amechagua Agent Kai, ndio kitakuwa chumba chake cha mahojiano kati yake na mwanamke huyo. Madam kuwa uruhusi ogopa, mimi ni mtu mwema sana kwako.
Kama na utakuwa ni mwema kwangu, hakuna jambo bali litakalokuwa limekuta. Chumba hiki kinaweza kuwa ni kama chumba cha hoteli ya hali ya chini katika moja za nchi za Kiafrika huko, iwapo kama tutakwenda sawa, lakini pia kinaweza kuwa ni jehanamu kati ya jehanamu zilizopo duniani kama itakuwa ni tofauti na nitakavyokuwa nataka. Kaa kwenye kiti hicho hapo au kaa kwenye godoro hapo chini, chagua utakapo. Agent Kai akamwambia baada ya wote kuingia katika chumba hiki na kurudisha mlango. Sasa nitaongeaje na wewe kwa amani ikiwa huwezi hata kunifungua mikono yangu na moyo wako kuridhika mimi kuondoka na maumivu ya waya hizi ulizokuwa umenifunga kwa nguvu? Akaongea Leji na kwenda kukaa kwenye kiti cha plastiki ambacho kilichokuwa kipo ndani ya chumba kile. Usinichekeshe madam, ngoja nikuonyeshe kitu ili na wewe pia ukumbuke kitu. Akamwambia, kisha kama amefungua fulana aina ya Red Cross aliyokuwa amevaa, maana sura ya bandia aliyokuwa amevaa ilikuwa ni sura ambayo ilikuwa ni ya kuvaa tu mpaka tumboni. Hivyo akalivua plastiki lile. Wakati anatoa kwa usoni, Agent Kai alishtuka akipigwa teke la kurukiwa miguu yote miwili ya double kick. Wakati naye akiwa anajitahidi kujiweka pembeni baada ya kiti kutoa mlio wa mtu akiwa ameinuka kwa kasi, hivyo double kick haikufika yote bali mguu wa kushoto ndio ambao ulikuwa umekita kwenye mkono wake wa kushoto. Kwake alikuwa teke la kumfanya eti apate maumivu, hasa kwa kuwa alikuwa limetoa juu ya mkono kwenye biceps. Akili sehemu kama hizi kwa Agent Kai hufanya kazi kama mamba anapokuwa na liwinda windo lake lililokuwa limeingia ndani ya maji. Haraka sana alivuta sura yake yote ya bandia kama ameitupa kwenye godoro, na papo hapo akajisogeza kwa kasi kwa kuruka juu ya godoro, akasogea mbali kihatua, na alipokuwa ametoa LG ambaye naye alikuwa karusha round kick, yani teke mzunguko, likitokea kwa nyuma. Likakuta kidume kashahama yupo juu ya godoro. Kwa pupa iliyochanganya na uoga, LG aligeuka na kusimama sana kumkuta Agent Kai amesimama na muangalia tu, anataka kufanya nini? Ushawahi kupigana madamu ukiwa umefungwa mikono? Au unataka kujifunzia kwangu? Akamuuliza huku damu yake ikiwa inachemka kweli kweli mpaka akawa anaisikia, maana mwili wake uliaksi mapambano na kusisimka. Mbona umeacha kupambana? Mbona uongee kitu? Mimi sio mbuzi asiyeng'ata. Ushaikumbuka hii sura, hivyo sina shida ya kuweza kujieleza mimi nani kwako. Rudi kae kwenye kiti na utafanya kile ninachotaka mimi tu. Akamwamrisha na kumuonyesha kwa kidole. LG alikuwa ni mdogo sana kama punje ya mchele. Akajikuta hadi kwenye kiti, ingawa tayari alikuwa ameshajua kwamba ametekwa na Agent Kai toka kule katikati ya jiji, ila kufeli kwa jaribio lake kulikuwa kumempa hofu kubwa sana. Okay madam, umeshanipima na kwa haraka haraka nimejitambulisha kwako tayari kwamba mimi ni nani. Naomba uwe mstaarabu, sihitaji kabisa kukuzuru. Nisaidie na mimi nitakusaidia kukuacha ukiwa na sura yako nzuri kama ilivyo. Akaongea Kai, kisha kama ametoa simu yake mfukoni na kufungua kamera. Inua sura yako vizuri, nikupige picha kwanza. Akampa amri LG, akataka kukaidi na papo hapo akajishauri awe mtiifu tu, ainue sura yake apigwe picha. Agent Kai akampiga picha kama nne hivi za haraka haraka. Wewe si ulikuwa na picha yangu wakati unanifuata pale airport? Na mimi nimependa kuwa na yako mrembo wa Keyelwe. Tunaweza kuendelea na mengine sasa. Cha kwanza nataka kujua Detective Mario yuko wapi. Kazi imeanza. LG akanyamaza kimya kujifanya kama vile hajasikia alichokuwa ameulizwa. Macho yake yalimbweza mbweza kama mtu aliyekuwa anataka kuanza kulia hivi baada ya kukutwa na hali ambayo hana uwezo wa kuivumilia. Malkia wa Ruga, unaniigizia kwamba hujanisikia au ndo unanionyesha kiburi? Bado mwanamke kanyamaza akijilazimisha kujikakamua tu, machozi akaanza kumtoka. Pole sana, naitwa Agent Kai Hamisi, jasusi wa CIA kutokea Washington DC, kitengo maalum cha ujasusi kilichopo chini ya ofisi ya makamu wa rais. Waga siogopi machozi. Tafadhali mbona naomba nijibu kistaarabu tu bila shuruti. Machozi yako si dawa ya mimi kukuacha kawaida na ukaondoka tu kwenye mikono yangu, hapana. Kaka mimi sielewi unasema nini. Akajibu LG, machozi yakaendelea kumtoka. Inua sura yako mwanamke. Mimi sijakuleta hapa kukuangalia ukitoa machozi yako ya kimaigizo hayo. Huku nilipokuleta hakuna mtu anayeweza kupajua hapa ni wapi. Kama nusu jehanam. Ukitaka pawe jehanam kamili basi panakuwa haraka tu. Akamonya tena. Sijawahi kukuona kaka. Kweli ninachokizungumza kaka ndicho cha ukweli kabisa. Sijawahi kusikia jina ulilonitajia hapo. Umesema naitwa Agent Kai Hamisi, ni jina geni kabisa kwangu. Dami akaongea kwa kitazama chini, sura kaivuta kwa uchungu wa Act kwamba anaumia. Waga sipendi kabisa kutesa wanawake. Unataka kunilazimisha wewe. Okay, inuka kitini ukae sakafuni. Alimwamrisha huku sasa uso wake ukionyesha kubadilika. LG alipomtazama haraka kama inuka kitini na kukaa sakafuni, miguu yake ikiwa ivutia magoti usoni mwake. Kai akatoa simu yake na kupiga namba fulani hivi kati ya namba zilizo kwenye uwanja wake wa majina. Halo, akaongea baada ya upande wa pili kupokea. Halo, habari. Upande wako umeupigia ikasikika sauti ya kike. The Soul Cat hapa. Alijitambulisha Kai kwa jina la AKA yake anayoikubali baada ya kuitwa sana na wenzake, na yeye pia akaamua kuikubali. Hey, uko wapi wewe mwanaume? Code number sijui ya nchi gani jamani. Du, hadi wewe misi hujui niko wapi? Kweli si hii safari mmeamua ise. Niko Malaysia, Kathe. Nina shida inayohitaji msaada wako. Upo kikazi huko? Kathe Chris au wengine walikuwa wanapenda kumuita kwa kumkatizia wakimuita DC. Yaani wakimaanisha double C. Sawa, Kathy Chris. Alikuwa ni mmoja kati ya wataalamu wa kompyuta waliopo katika ofisi kuu ya CIA iliyopo Langley, Virginia. Mara nyingi Agent Kai alipokuwa ana shida inayohusu siri za watu wengine wanaochunguzwa na CIA, basi alikuwa anamuulizaga huyo dada. Hivi unajifiatua akili? Unajisaulisha kuhusu Malaysia kuna tatizo gani? Asi kama najifiatua mpenzi, si nilikuwa nimesikia kwamba eti walishotumwaga watu huko na si wewe. Wameshindwa ikoje? Kumetokea utofauti kidogo tu kwao, hivyo nimekuja kusafisha kidogo uchafu. Nina haraka sana DC, na kutumia picha hapa za mwanamke mmoja niko naye hapa. Nahitaji haraka sana uniangalizie katika orodha yenu kama yumo huko. Okay mpenzi, nitumie WhatsApp. Akajibu Kathe baada ya kuhisi kwamba anayemwita mpenzi wake yuko serious sana. Alivyokata simu akakutana na uso wa LG ukiwa unatia huruma sana kiasi kwamba angelikuwa na roho ile nyepesi nyepesi angegaili kabisa chochote anakitamani kumfanyia. Unaitwa nani? Akamuuliza. Zainabu Yusuf. Akajibu kwa mkato jina la uongo. Ukiwa umedanganya jina tu itakuwa adhabu yako kuu ya karne. Maana usiku wa kuamkia jana niliambiwa unaitwa jina tofauti na ile ambalo unalonitajia hapa, na nina asilimia zote kwamba ni wewe. Picha yako imeshaenda Langley, Virginia, CIA headquarters. Labda uwe ni loko, lakini hisia zangu zinaniambia kwamba nishawahi kuiona picha yako mahali, na ndio maana nimeshtuka sana na kuamua kutuma picha yako huko. Na hii itanipa mwangaza na shughulika na watu gani. Na shukuru mimi waga na kumbukumbu nzuri sana kutoka nikiwa mdogo. Sura yako nimeshakutana nayo mahali, soon tu nitajua ni wapi. Ukweli mimi naitwa Zainabu Yusuf na sijui kwa nini umenichukua na kunileta hapa. Akaendelea kudanganya LG. Kabla Agent Kai hajaongea kitu, simu yake ikawa imeita. Alikuwa ni mtaalamu wake Kathy Chris, mwite DC, yani double C. DC akaongea baada ya kupokea simu ya Agent Kai. Anaitwa Damia Abraman aka Language Girl, kwa kifupi wanamuita LG wanapofupisha jina lake wakiwa wanawasiliana naye. Ni Malaysia, dini Muislamu. Ameshawahi kuwa katika kikundi cha Al-Qaeda wakati Osama bin Laden yupo Afghanistan. Kipindi Taliban inatawala kule, ameshawahi kuwa IS Islamic State kipindi fulani hivi, na pia ameshawahi kuishi Colombia, lakini hakuna habari zake alikaa kule Colombia kwa ajili ya nini. Ila katika vikundi vya gaidi inaonekanika kwamba alikuwa humo kwa ajili ya ukalimani. Inasemekana kwamba anajua lugha nyingi sana, pengine kukushinda hata wewe hapo. Lo. Ndio iko hivyo, sergeant wa zamani Agent Kai, mpenzi wa mimi, unayenisahau sana mpaka uwe na shida. Maelezo marefu kidogo yalitoka kwa DC. Asante sana, sina la kukuambia kwa sasa hivi, nitakupigia siku nyingine. Haraka wakaagana na kukata simu zao. Damia Abrahaman aka Language Girl so doctor. Mimi jina nilokuwa nimetajiwa na huu mwenzako mmoja ambaye ametangulia mbele za haki baada ya kukutana nami bahati mbaya. Nisema shai kuona picha yako sehemu na ni kweli kabisa, ingawa sikumbuki ni wapi, lakini ni katika picha za magaidi wa kikundi fulani hivi. Sina muda wa masihara kwa sababu nilisha kujua kwamba ni nani. Utanisamehe, nahitaji kutumia nguvu uongee nitakacho, au ujiue tu mwenyewe kama magaidi wenzako wengine wanavyokuwa wanafanyaga. Nitakutoa kiungo chako kimoja kimoja mpaka unijibu unachokuwa nataka kwa usahihi. Je, upo tayari nitumie nguvu? Kitu gani unachokitaka kaka? Akajibu kwa haraka LG baada ya kumwona Agent Kai anatoa kwenye begi lake kifaa anachokitambua ni kwa ajili ya kung'oa meno na kisha kutoa mkasi mdogo. Yuko wapi Detective Maria? Usijifanye hujui kwa sababu natambua fika wewe ndio ulikuwa umekuja airport kunipokea na kisha mkaniteka wewe na wenzako ambao nishawafyeka karibia wote kwa hesabu zangu zilizopo sahihi. Lakini hata nikwambia ukweli kaka, sidhani kabisa kama utaniacha salama. Mimi hamna kitu ambacho waga nafanya lakini sipendi kama kuua watu. Sitakuacha huru lakini nitakuachia uhai wako. Akamwambia kwa kana mkazia macho kisha kama amesimama kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa mkononi akiwa na kifaa cha kung'olea meno na mkasi. Nitakukabidhi kwa serikali yako na kuahidi ila nijibu yote nitakuwa nimekuuliza na unielekeze ninayokuwa nayataka kwa usahihi. Kwa sasa hivi chumba hiki kitakuwa ndio nyumbani kwako. Akasema Agent Kai akiwa anatoa ahadi kwa LG. Papo hapo kama ametega simu yake kwenye recording ili kuweza kuchukua mazungumzo atakayo ameyatoa Damia aka Language Girl. Na mtoto mdogo ndio kwanza yupo mwaka wa kwanza shule ya msingi, tena wa kike. Si kama napenda kufanya hizi kazi ila sina mbinu nyingine ya kuweza kutafuta pesa kakaangu zaidi ya hii kazi. Kwa hiyo nataka nikusaidie nini? Wewe ni jasusi mkubwa sana duniani. Nafikiri kwa sasa hivi ndio jasusi na mpelelezi hatari sana mpaka vikundi vingine vya kihalifu na kigaidi waga wanafikiria kwamba unatumia dawa. Naomba nisaidie kakaangu na mimi nikusaidie. Niambie Malkia, unataka nikusaidie nini? Niko tayari kuwasaliti wenzangu lakini nawe pia unisaidie mtoto wangu, mimi naogopa nikifungwa atateseka sana, babake alikufa Syria. Hauna ndugu? Sina ndugu, naishi na mama wa kazi tu ambaye ananisaidia kazi za nyumbani na kumlea mtoto wangu tu, ikiwa kumfuata shule mtoto napokuwa sipo nyumbani. Nilizaliwa baada ya umri kufikia kujijua mimi ni nani. Nikajikuta nalelewa katika kituo cha kulelea watoto mji wa Sarawak. Aliongea na machozi yakiwa yamejaa kuzunguka macho yake. Mbinu hizi magaidi wa kike wengi sana aliwahi kukutana nao Agent Kai huitumia kujifanya wanalia sana na kujutia. Damia, mimi nawatambua nyinyi wajanja wajanja sana. Naomba nikuahidi mwanao atakuwa salama salimini. Atateseka kipindi ambacho utakuwa hapa. Utabaki hapa kwa usalama wa kikazi. Natoa machozi yake kaka, najutia sana. Ni kweli ilikuwa ni gaidi wa Al-Qaeda, Janjaweed, Al-Shabaab na mwisho ilikuwa ni Islamic State. Lakini nilikuwa nimeacha ugaidi nikakimbilia Colombia nilipokuwa nimekaa miaka 3 ili wajue kwamba nimekufa sasa, kwa sababu mimi huko kote walikuwa wamenitegemea sana katika kufanya ukalimani. Colombia nilikuwa nimeishi kwa tabu mpaka nilipokuwa nimeamua kufanya kazi na kikundi kilichokuwa kinajihusisha na dawa za kulevya cha Sergio Almarez. Napo nikawa nimetumika kama mkalimani tu. Ilipofika miaka 3 watu wote wa kikundi kile waliuliwa na kikosi cha kupambana na madawa kulevya ukanda wa Amerika. Ndipo nikarudi Malaysia kwa kuwa sikuwepo eneo la tukio. Akaongea kwa utaalamu wa Agent Kai, alitambua anayeongea naye pale ameamua kufunguka, na hii ni kutokana na kuwa ana mtoto. Watoto hubadilisha sana watu. Hapa Keloni jitahidi kuanza maisha ya kawaida tu ya kuishi katika bila kushiriki katika uhalifu wote ule, lakini nilipokutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Anwar Mansol ambaye tulikuwa wote katika kikundi cha Al-Shabaab kwa shughuli maalum nchini Ukraine na kwa sasa hivi ni marehemu. Alikutanisha na mtu mmoja anaitwa Nawazi Patrash ambaye nilipata kusikia habari zake nikiwa niko Al-Qaeda, lakini yeye hakuwa Afghanistan, alikuwa Pakistan. Hivyo tulivyokuwa tumekutana, kwa kuwa anazijua sifa zangu, wakanishawishi na kunipeleka kwa bosi wetu ambaye ndiye kila kitu katika kile ambacho wewe kimekuleta hapa Malaysia, na akaniomba nijiunge nao katika masuala mazima ya kufanya dili kubwa za kuipiga serikali ya hapa na hata nchi za jirani. Nikajikubali kuungana nao kwa sababu ya kupata pesa za kumlea binti yangu vizuri. Hii ilitokana na kikundi hiki si cha kigaidi, ni kikundi cha kutafuta pesa tu zinazokuwa zinazagazaga bila umakini wa muhusika mwenye pesa. Akaanza kufunguka Damia. Tunakwenda vizuri Malkia. Kikundi chenu kinaitwaje na bosi wenu ni nani? Akampachika swali. Hatujawahi kukaa na kukipa jina kikundi hiki. Bosi wetu anaitwa Mr. Rogan Potel. Ni gaidi? Akamuuliza swali jingine bila hata kusubiri hata sekunde moja ipite. Hakuna mahali ambapo unapoweza kukuta historia yeye kuwahi kujihusisha na kikundi chote kile cha gaidi, ila rafiki zake wengi ni magaidi wa vikundi mbalimbali pamoja na vikundi vya kihalifu, na hata huduma za kimsaada ya kipesa waga anatoa kwa baadhi ya vikundi alivyo na marafiki nao. Tuliko kwenye swali kuu ninalotamani kujua ni nini hasa kilicho ndani yake. Yuko wapi ambaye ulimwakilisha kuja kunipokea ukivaa sura ya bandia inayoendana naye? Ndiyo. Mtaalamu Agent Kai anachotaka kujua ni kwamba Detective Maria yuko wapi?
Ndio swala nataka kupata majibu msikilizaji. Damia ameamua kufunga kila kitu, ameamua kutoa ukweli wote na kutapika ukweli wote kwa ahadi moja tu kwamba binti yake aweze kuishi kwa raha mustarehe. Je, taarifa anazozitoa hapa zitamsaidia agent katika kufanikisha jambo lake? Kumbuka ameahidi kufikia siku ya Jumapili anatakiwa kuwasafirisha wanasayansi pamoja na makachero wenzake kuelekea nchini Marekani akiwa amemaliza kazi rasmi. Na wakati huo anapambana kumaliza kazi hiyo ili aweze kufunga ndoa na Bibi Shufania. Ilikuwaje ikawaje? Huu ni mwisho wa sehemu ya pili msikilizaji. Sio simulizi ya kusubiri ndani ya S Mix Up inapatikana sehemu ya 3 mpaka mwisho msimu wa pili. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane huko upate kujipatia mwendelezo wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Uzuri ni kwamba unapata kwa rejareja na hata ukitaka kuipata unalipia sehemu zinazofuatia kuanzia sehemu hii hapa ya 3 ya msimu wa pili mpaka mwisho kabisa, na burudani inabaki ganjani mwako. Tukutane katika sehemu ya 3 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Siao.